Here.
Leo hii ni nini tumeshuhudia hapa?
The nations of the world
Mataifa ya ulimwengu
have assembled here
wamekusanyika hapa
for me
kwangu mimi
to bear testimony against this nation of Kenya
kuweza kushuhudia kinyume na hili taifa la Kenya
before the Lord God Almighty.
mbele zake Mungu Mwenyezi Mkuu.
Since we received this message,
Tangia tulipopokea ujumbe huu,
it's now 8 years.
sasa hivi ni miaka 8.
What have we done about it?
Je, ni nini tumetenda kuihusu?
The nations have come.
Mataifa yamekuja.
We have worshipped now, we have worshipped the songs here
Sasa hivi tumeabudu kwa nyimbo hapa
in different languages.
katika lugha tofauti.
What does that tell me, Kenyans?
Je, Wakenya hiyo inaniambia nini?
That the nations have come
Ya kwamba mataifa wamekuja
to claim this revival.
kudai uvuvio huu.
This revival.
Uvuvio huu.
It also tells me
Pia hiyo inaniambia mimi
this revival no longer belongs to Kenya alone.
uvuvio huu sasa si wa Kenya peke yake,
It is global.
ni ya kimataifa.
And Kenyans, if we are not careful,
Na Wakenya tusipokuwa waangalifu,
it may slip out of our hands.
huenda ikateleza iondoke mikononi mwetu.
We have heard from the General Superintendent Nigeria.
Tumesikia kutoka kwa General Superintendent kutoka Nigeria.
He has said in Nigeria, the president himself
Yeye amesema kule Nigeria rais mwenyewe
went live on TV stations
akaongea moja kwa moja katika vituo vya runinga
and announced
na akatangaza
prayer time for the holy and the nation.
wakati wa maombi mwaka mzima kwa hilo taifa.
And now Nigeria
Na sasa hivi Nigeria
is preparing for a national repentance.
inajiandaa kwa toba la kitaifa.
Kenya now is 8 years down the line.
Kenya sasa hivi ni miaka 8 imepita.
When the Lord sent his mighty prophet here,
Wakati Bwana alituma nabii wake mkuu hapa,
the command was,
amri ilikuwa
Kenya, the church in Kenya,
Kenya, kanisa lililoko Kenya,
you need to repent.
mnahitajika mtubu.
I ask now as I stand here,
Sasa hivi ninauliza ninaposimama hapa,
has Kenya repented?
je, Kenya imetubu?
Why have we disobeyed the voice of the Lord?
Mbona tumeasi sauti ya Bwana?
Let's be very careful.
Tuwe waangalifu sana,
Let's not celebrate too much about this revival.
tusije tukasherehekea sana kuhusu uvuvio huu.
This revival we have seen today, it belongs to the world.
Uvuvio huu tumeiona leo ni ya ulimwengu wote,
And this mighty prophet of the Lord
na huyu nabii mkuu wa Bwana
does not belong to Kenya alone.
si wa Kenya peke yake,
He belongs to all nations.
yeye ni wa mataifa yote.
That's why they're here today.
Ndiyo tulikusikia hapa leo, ndio alikuja kuidai na kuinyakua.
To claim it and to grab it. Wake up, Kenya!
Amka Kenya,
Wake up, Kenya!
amka Kenya.
We meet every day, every day.
Tunakutana kila siku,
Millions in this ground.
wengi mamilioni katika uwanja huu,
But Kenya,
lakini Kenya, amkeni, wakati umekwisha.
wake up. Time is out. Hallelujah.
Haleluya.
I wish now to invite Pastor Davide Galassi from Italy.
Sasa kumwalika mchungaji David Kalasi kutoka.
Thank you so much, Pastor.
Asante sana mchungaji.
Hallelujah! Hallelujah! Lo sento. Hallelujah! Hallelujah!
Haleluya.
Hallelujah!
Haleluya.
Bisogna gridare. We have to shout unto the Lord. Perché Lui è qui. Because He is here in our Midst.
Kwa sababu yuko katikati yetu.
He's here in our midst.
Ako hapa katikati mwetu.
Hallelujah!
Haleluya! Haleluya!
Glory to the Lord.
Utukufu kwa Bwana.
Sono molto felice,
I am so happy.
molto felice,
Nimefurahi sana.
Very, very happy.
Nimefurahi sana sana.
perché i miei occhi
Because my eyes
hanno visto il risveglio.
Kwa kuwa macho yangu
have seen the revival.
yameona uvuvio.
I miei occhi hanno
My eyes
Macho yangu
visto il Vangelo di Gesù Cristo.
have seen the gospel of the Lord Jesus Christ.
imeona injili ya Bwana Yesu Kristo.
Il Vangelo di Gesù Cristo.
The gospel of the Lord Jesus Christ.
Injili ya Bwana Yesu Kristo.
Quando i discepoli di Giovanni
When the disciples of John the Baptist
Wakati wanafunzi wa Yohana Mbatizaji
sono andati da Gesù,
went to the Lord Jesus,
walienda kwa Bwana Yesu,
gli hanno chiesto: sei tu che devi venire?
they asked him, are you the one to come?
Sei tu il Messia?
wakamuuliza, wewe ndiye uliyekuwa uje?
Sei tu il Messia?
Are you the Messiah?
Wewe ndiye Mesihi?
E Gesù ha detto:
And Jesus said,
Na Yesu akasema,
andate a dire a Giovanni
go and tell John
enda kamwambie Yohana,
che i ciechi vedono,
the blind eyes see,
che i sordi odono,
macho vipofu yanaona
the deaf ears hear,
na masikio viziwi yanasikia,
che gli zoppi camminano.
the lame walk.
viwete wanatembea.
Questo è il Vangelo del regno di Gesù Cristo.
This is the gospel of revival of the Lord Jesus Christ.
Hii ndio injili ya uvuvio ya Bwana Yesu Kristo.
Prima di conoscere il profeta del Signore,
Before I knew the prophet, the man of God,
Kabla sijamjua nabii mtumishi wa Mungu,
viaggiavo in molte parti d'Italia
I traveled all across the nation of Italy.
nilikuwa nimetembea kote kote katika taifa ya Italy.
ed ero unito a dei gruppi dove predicavano anche la grazia, un abuso della grazia.
And I met a lot of groups that preached the grace of God but abused it.
Nikakutana na vikundi vingi ambazo zilihubiri kuhusu neema ya Mungu, lakini wanaitukana.
Ma il mio cuore ha sempre amato Dio al di sopra di ogni altra cosa.
But my heart has always loved the Lord above all things.
Al di sopra.
Lakini moyo wangu umependa Bwana kuhusu mambo yote.
E così un giorno mia moglie in internet
And so one day my wife across the net,
Wakati mmoja mke wangu tukakutana
mi ha
across the internet, excuse me, the internet,
katika mtandao wa internet, tovuti.
detto: vieni, vieni, vieni a vedere.
My wife said, come and see, come and see.
Mke wangu akasema, njoo ukaone, njoo ukaone.
Vieni a vedere questo uomo di Dio.
Come and see this man of God.
Njoo ukaone huyu nabii wa Mungu.
Guarda che ha pregato e la pioggia è scesa.
Come and see, he prayed and the rains came down.
Njoo uone anaomba na mvua inashuka inanyesha.
Quando i miei occhi hanno visto questo,
When my eyes saw this,
Wakati macho yangu yaliona haya,
nel mio cuore, il
and in my heart,
na katika moyo wangu,
Signore ha detto,
the Lord witnessed to my heart,
Bwana akashuhudia katika moyo wangu,
lui deve venire in Italia.
you have to invite him to the nation of Italy.
ni lazima mwalike yeye katika taifa ya Italy.
E così io ho invitato il profeta,
That is the way I invited the prophet, the man of God.
Hivyo ndivyo nilialika nabii mtumishi wa Mungu,
ma il diavolo
But the devil
ha cercato di fermare
lakini
tried everything possible to stop him from coming.
alijaribu kila kitu kumzuia yeye asikuje,
l'arrivo dell'uomo di Dio.
To stop the coming of the man of God.
kuzuia kuja kwake nabii wa Mungu.
Mi sono arrivate email
An email came to me
dove mi dicevano di non invitarlo,
that said, don't invite him.
Akasema usije kumwalika yeye,
ma il Signore mi ha detto:
But the Lord said to me,
lakini Bwana akaniambia mimi,
il vero Vangelo del Regno
the true gospel of the kingdom
è il Vangelo del pentimento e della santità.
injili ya kweli ya ufalme
is the gospel of repentance and holiness.
ndio injili ya toba na utakatifu.
Le persone che mi hanno detto questo
The people who told me this,
Watu walioniambia haya
sono persone che rispetto, amici,
they are people I respect.
ni watu ninaheshimu, ni marafiki.
They are friends.
e non ho creduto, non gli ho creduto, perché lo
I didn't believe
Sikuamini.
Spirito Santo
because the Holy Spirit
mi stava dicendo,
The Holy Spirit witnessed to my heart
Roho Mtakatifu akashuhudia kwa moyo wangu
che questo uomo
that this man of God
ya kwamba huyo nabii wa Mungu
è l'uomo che prepara la via del Signore.
is the man who prepares the way of the Lord.
ndiye nabii ambaye anaandaa njia yake Bwana.
E negli ultimi mesi,
And in the last few months,
Lakini katika miezi michache iliyopita,
da ottobre,
from October
kuanzia Oktoba hadi sasa,
till now,
ho predicato in molti posti
I have preached by the grace of God in many places.
nimehubiri kwa neema ya Mungu mahali kwingi sana.
un solo Vangelo.
I have preached this same gospel.
Nimehubiri injili hii hii
Santità,
Holiness,
santità, santità,
takatifu,
holiness, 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 holiness.
santità, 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 santità. Alleluia!
haleluya.
E in questi mesi ho predicato contro il Vangelo della falsità, contro il Vangelo della falsità.
And this month, I preached against the gospel of falsity.
E centinaia di giovani,
And hundreds of young people.
Na mamia ya vijana,
quando predicavo questo messaggio,
When I preached this message,
nilipohubiri ujumbe huu,
qui ci sono testimoni,
these are witnesses.
hawa ni mashahidi,
testimoni.
These are witnesses.
hawa ni mashahidi.
Quando predicavo questo messaggio,
When I preached this message,
Nilipohubiri ujumbe huu,
ci sono state visioni di Gesù
there were visions of the Lord.
kulikuwa na maono ya Bwana.
e le persone piangevano in ginocchio, correvano,
And people fell on their knees crying and running to receive the Lord.
Na watu wakaanguka magotini mwao wakikimbia na kuja kumpokea Bwana.
uscivano dai loro posti,
They came out from their various places
correndo,
Kutoka mahali tofauti tofauti
running.
si buttavano faccia a terra
wakikimbia,
They fell on the floor
wakasujudu
e piangevano, e piangevano.
crying.
wakilia.
Ho visto la
I saw
Niliona
potenza del potente Vangelo del pentimento e della santità.
the power. I saw the power of the gospel of power and holiness.
E io so,
nguvu ya injili ya toba na utakatifu.
e qualche mese fa
And a few months back,
il Signore mi ha dato una visione
Na miezi michache iliyopita
the Lord gave me a vision.
Bwana akanipatia maono.
e ho visto migliaia,
I saw millions,
Niliona mamilioni
migliaia
millions of people, of people in Italy,
di persone venire in Italia ad accettare il Signore Gesù
kuja
seeking after the Lord Jesus Christ.
col vero Vangelo di Gesù Cristo, col vero Vangelo di Gesù Cristo.
With the true gospel of the Lord Jesus Christ.
Questo è il tempo
This is the time.
ndio wakati,
per tutti noi, per tutti noi prepariamo la via del Signore.
This is the time that all of us, that we prepare the Lord's way.
Questo messaggio che abbiamo ricevuto
ya kwamba tujiandae katika njia ya Bwana.
This is the gospel. This is the gospel of the kingdom
adesso è anche nostro,
Ndio ufalme.
that I know.
è nostra responsabilità,
And this is our responsibility.
è nostra responsabilità, è responsabilità delle nazioni,
This is our responsibility. And this is the responsibility of the nation,
dei pastori,
Na ndio jukumu la mataifa
of pastors,
degli evangelici, degli evangelisti,
of evangelists,
ya wainjilisti,
dei profeti, di
of the prophet,
ya nabii,
predicare il messaggio che il Signore ha dato all'uomo di Dio.
that we should preach concerning the Lord Jesus Christ.
Predichiamo la santità e il pentimento.
That we should preach holiness.
E solo così vedremo la gloria di Dio.
ya kwamba tuhubiri utakatifu,
And only through this way shall we see the glory of the Lord.
na ni kupitia kwa njia hii peke yake tutaona utukufu wa Bwana.
Ho annullato molti eventi
I have cancelled a lot of events
Mimi
con persone con le quali non condivido più lo stesso Vangelo.
with people with whom I don't believe a different gospel.
na watu
E anche se dovessi essere il solo, e anche se dovessi essere da solo,
ambao siwaamini wana injili tofauti,
Even though I am alone,
ijapokuwa niko peke yangu,
ma non voglio compromessi nella mia vita.
I don't want any more compromises.
Non voglio compromessi.
sitaki kupatana mara tena kwa vyovyote.
I don't want any more compromises.
Perché un giorno mi incontrerò con il Messia.
Because one day I will stand before the Lord.
Kwa siku moja nitasimama mbele za Bwana
E E il Messia mi chiederà:
And the Messiah will ask me,
Na Mesia ataniuliza mimi,
che cosa hai fatto dello Spirito che ho messo in te?
what did you do concerning the spirit I put in you?
ni nini je, ulifanya nini kuhusu roho niliyokupatia wewe?
Tu non devi piacere agli uomini, ma a Dio.
You don't have to please men, but please the Lord.
Haustahili kupendeza wanadamu, lakini pendeze Bwana.
Ma a Dio. Dio vi benedica, Kenya!
God bless Kenya.
Bariki tena.
Dio vi benedica!
God bless all of you.
Mungu abariki enyi wote.
Let's give the Lord a mighty clap.